Baba yetu muumbaji, Mungu wetu mkuu, tunaliita jina lako tukufu katika masaa ya mchana. Tunaomba Bwana, kupitia huduma ya mchana wa leo, ukatulishe na kutuponya magonjwa yetu kabisa. Nenda kalete uponyaji wa kiroho ili wote tuliohudhuria tustahilishwe kuurithi uzima wa milele. Tunaomba tukiamini umetusikia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu letu kuu na fungu elekezi kwa mikutano yetu, hasa mkutano wa makambi yetu 2025, linapatikana katika kitabu cha Zaburi 62 fungu la 8. Nalo linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ayabariki maandiko yake katika jina la Yesu. Amen.
Tutasimama wote, namba 69.
Afya ikuruhusu, unaweza ukaketi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wako, lakini tunakushukuru kwa fursa ya pekee tena masaa haya ambayo umetupatia kibali tena kusogea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunalisifu na kulitukuza jina lako. Watu wako tulioko hapa, wakubwa kwa wadogo, tunajisalimisha mikononi mwako. Tunakuomba utupatie ujasiri wa kukusikiliza, utupatie ujasiri wa kupokea maneno kutoka kwako, lakini ukatupatie ujasiri wa kuyatekeleza. Tunapoyatekeleza tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Asante pia kwa sababu tunapojisalimisha mikononi mwako, tunakuomba utusamee makosa yetu. Na kwa namna ya pekee tunakuomba mtumie mhutubu wetu atakaye kwenda kuumega mkate wa uzima. Tuna imani mkate ulioandaa utagusa mahitaji yetu, na kwa namna hiyo ruhusu Roho wako Mtakatifu awe ndani ya kutaniko hili, lakini awe ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, ili tukawe na utulivu tukikaa miguuni kwako, tukisikia mafundisho yako, na mwisho tukaandaliwe na uzima wa milele. Asante kwa sababu umetusikia, na asante kwa sababu utatenda. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio, tupe amani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi Korogwe 2025. Makambi Korogwe 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema usipoteze maana ya kumtumainia Yesu. Tutajifunza huyu Yesu ni nani, na hata katika sikukuu ya kuziadhimisha hizi sikukuu za makambi, Yesu yumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na jana niliyasema mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha umuhimu wa sisi kufanya hii sikukuu ya makambi. Na nilisema sikukuu ya makambi ni miongoni mwa sikukuu 7 zilizoamriwa na Mungu zisherekewe, lakini ukizitafuta kwa idadi utakuta zimetajwa tatu. State of sin ambayo mwanadamu anayo. Hiyo ndio imesababisha Mungu akaagiza hizi sikukuu zote zilizokuwa zinaandamana na sheria iliyokuwa inaitwa sacrificial law au ceremonial law, kwa Kiswahili inaitwa sheria ya kafara. Hebu semeni wote, sheria ya kafara. Ni baada ya dhambi kuoriginate au kuanza ndani ya malaika aliyeumbwa. Kimsingi hayo ni masomo yaliyoko mbele, kwa sababu mimi nashughulika tu na dhambi na suluhisho lake. Yaani kama utachukua title ya mahubiri yote haya pamoja na hii title tuliyo nayo ya kumtumaini Yesu, Lakini kiini kikubwa cha mahubiri yangu kuanzia leo mpaka siku nitakapomaliza ni dhambi na suluhisho lake. Basi ninachoweza kukisema katika siku ya leo, dhambi ni tatizo, lakini kubwa zaidi ni ile hali ya dhambi. Ndio maana uko radhi wewe hapa umemsomesha mtoto kwa milioni 2, anasoma aidha ni sekondari moja nzuri sana, au anasoma kwenye English medium moja matata, lakini nyumba yako inaweza ikawa ina gharama ya milioni kuanzia 40, 50, 60 mpaka 100. Hiyo ni nyumba ulionayo. Lakini ile hali ya dhambi ambayo mwanzilishi wake ni Lucifer, baadaye akaitwa Shetani, ile hali ya dhambi ya egoism iliyoko ndani yake, dhambi ya ubinafsi iliyoko ndani yake, ndio hiyo ambayo ukiombwa ulete 100,000 kama sadaka ya kambi huleti. Sio wewe, ni ile hali ya dhambi iliyoko ndani yako. Kwa hiyo cha kufanya ni kuiondoa kwanza hiyo hali ya dhambi, ili uweze kujua kumbe hapa ni wapitaji tu, kumbe tutazikwa, tutaoza, tutaliwa funza, kumbe kule mbinguni ndio pa kuwekeza. Kwa hiyo utasema mimi ngoja niwekeze zaidi kwa Mungu. Wangapi wamenielewa? Yaani tunachoshughulika nacho hata hapo sasa hivi tayari ushaanza kusema mchungaji anakokwenda ni wapi? Hali ya dhambi ndio inayoleta kitu inaitwa egoism iliyoanzia kwa Lucifer, kutamani vya Mungu. Kwa sababu yeye aliumbwa akatamani kiti cha Mungu. Alipoona hana nafasi kuingia pale, kwa sababu kile kiko special kwa utatu, alipoona hana nafasi ya kuingia akasema nitaanzisha cha kwangu, na akaenda kukianzisha. Katika kitabu cha Isaya anasema nitainua kiti changu na nitakwenda mpaka mahali pa mlima, nitakaa katika mlima wa makutano. Kama Mungu anavyoabudiwa, vivyo hivyo pia na yeye aabudiwe. Na ndio maana tumeondoa utukufu wa Mungu kutoka kwake na tumeuleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule utukufu wa Mungu umetoka wapi? Umetoka kwa Mungu unakuja kwetu. Sio sisi tu, hata Hezekia wakati fulani aliponywa ugonjwa, na ishara ile ilikuwa ni kubwa, ikashika satellite za wale watu wa Babeli, ukasema kuna kitu kimejitokeza, lakini kitu mbona kinaonekana kimetokea huko Israeli. Wakafunga safari kuja kuuliza ni nini kilichosababisha haya mambo yote, na wanapofika pale Israeli, anafika kwa Hezekia, badala ya Hezekia kuwaambia utukufu wa Mungu wake na jinsi alivyomuokoa kutoka kwa kifo, anaenda kuwaonyesha mali alizonazo. Nini maana yake? Exaltation, ili uweze kuinuliwa. Jengo letu linaendelea vizuri, nadhani linafunguliwa mwezi wa 9 kwa vyovyote. Ukisikia tu jengo linajengwa au mchango wa ujenzi wa conference, tayari egoism inaingia. Egoism ikishaingia unakwamisha. Alafu ukishakwamisha, sio wewe anayefurahi, ni shetani, kwa sababu lile jengo mwisho wa siku watakaa watoto wenu ambao wanasomea uchungaji, watakuwa wenye viti pale, watakuwa makatibu pale, na hapo ndipo watakapoketi na kupanga mipango ya uinjilisti wakiwa na amani. Na ndipo mahali watu watakapoangalia sema hakika lile jengo linampa Mungu utukufu. Na mwisho wa siku injili inahubiriwa, lakini the state of sin in us haiwezi kuturuhusu kufanya chochote. Na inampa shetani hayo mambo. Leo nimekuambia tu kimoja. Mimi binti yangu anasoma shule moja ya English medium. Yaani ninapambana na ni milioni 1.5 tu. Na naitoa. Lakini siku eti ukija mchango kanisani natoa 10,000. Wakati dogo ashakula milioni 1.8. Alafu ile akili kule kwa yule dogo aliyeweka ni nani sasa? Ni Mungu. Na tunakosea, ndio pale tunakofika. Mungu alimwambia Eli, tutakuja kuona huko mbele, mbona unawaheshimu watoto wako kuliko mimi? Kitu cha kusema mara moja, wajua Unachukua tu hapo, unasema ngoja nichukue 250,000 nitupe huko pa, alafu unasahau, unaendelea majukumu yako, unapata. Na ngoja nikwambie, ukifanya hivyo, ukitembea mtaani, unashangaa ni ofisini, unapewa semina, unaenda kukusanya hata milioni 2. Hatujui Mungu anafungua milango. Hujasoma. Ni kuna kile kitabu George kinaitwa Kutoka Maonjo hadi Ushindi. Pastor Mshana, ukurasa wa 30 na ngapi? 32. Ni Matendo, Act of Apostles. Ukienda hapo 32 utakutana nacho. Anasema amekieleza kwa lugha ya Kiingereza, anasema hivi: a solemn responsibility rests upon ministers. Jukumu zito limewekwa kwa wachungaji, to keep before churches, kuweka mbele ya kanisa. Alafu anaendelea kusema to keep before churches, jukumu kuweka mbele ya kanisa jukumu la kazi ya Mungu. Alafu anaendelea kusema and to educate the church to be liberal, na kulifundisha kanisa kuwa la ukarimu. Anasema jambo hili linapozuiliwa na watu kwa sababu ya uchoyo wakashindwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, anasema not only the work, not only the work of the Lord will suffer, but the blessings that should come to believer is withheld. Sio tu kwamba unaumiza kazi, lakini zile baraka zote kwa sababu ya kutokuwa mkarimu zilizokuwa zimeelekezwa kwa muumini zinazuiliwa. Tunashangaa ukiweka mfukoni, Biblia inasema mifuko imetoboka. Jana ni kama juzi, kukopa vikoba kona zote, kausha damu, mnaenda mpaka braki, alafu mnaambiwa hakuna kukaa kwenye kiti, ni mkeka. Unafikiri maana yake nini kama sio uchawi? Nifuatilia. Alafu kwa nini wanawake tu? Alafu akija yule bosi akakuta umeweka kiti, mmepoteza. Kwa hiyo lazima ukakae kwenye mkeka ili akili yako, mkeka umenuiziwa, ili akili yako iendelee kupumbazwa, na unakaa kwenye mkeka hapo, unabeba hela unapeleka, mwisho unapeleka TV, wanakuja wanabeba makochi, wanakuja wanachukua kiwanja, unabaki kama ulivyokuwa. Sio kama ulivyokuwa, ulivyokuwa navyo unanyang'anywa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Matendo, kile kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, anasema hivi vyama vya mikopo vinatufunga matita matita na kusubiri jehanamu. Ukiitwa kwaya, rejesho. Kikao cha kanisa, rejesho. Pressure, unakimbia familia. Ndio mambo haya, kwa sababu tunaacha kwenda kuwekeza pale ambapo kuna source ya wewe kupata kile chanzo kilichokupatia, unasahau aliyekuumba akakupa akili, kwa sababu hata hiyo akili ya kutafuta ni ya Mungu, na huyo anayekuambia mpe ni Mungu, na unaanza kuleta ubinafsi, egoism, the state of sin, ndio kitu kinachotusumbua hata sisi wenyewe, sio tu waumini, hata wachungaji. Na ndio maana nasema ili kutatua hii tatizo la dhambi, ilibidi Mungu akae chini atengeneze mfumo uliokuwa unaitwa sacrificial system. Na hii sacrificial system ilikuwa ina vitu vingi ndani yake, na ilikuwa imefungwa katika package ya Torati. Yaani baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, Mungu anatengeneza namna ya kumkomboa mwanadamu. Na anapotengeneza namna ya kumkomboa mwanadamu, anampa, kuna sheria 4 ambazo naomba niziseme leo, ambazo zote hizo ziko ndani ya package moja, kifurushi kimoja kinachoitwa Torati. Katika Torati kuna kitu kinachoitwa amri za Mungu. Katika Torati kuna kitu kinachoitwa Sacrificial ceremonial laws. Lakini humo ndani pia Musa alikuwa amepewa vitu vinavyoitwa sheria ya mahusiano ya jamii. Asema ng'ombe wako akivuka mpaka akila kwa jirani nini kifanyike? Lakini kulikuwa kuna sheria ya afya mle ndani. Katika hivi vitabu vitano vya Musa utakuta hivyo vitu vyote vimo humo ndani. Vile vitabu vitano vya Musa ambavyo mchungaji akikanyaga chuoni kwanza lazima ajifunze Pentateuch, lazima ajifunze hivyo vitu vimo mle ndani. Na katika hivyo vitu au hiyo package ya sheria ambayo leo ukikutana na mtu yeyote wa yale makanisa yanaitwa ya kiroho anakuambia sheria ya Mungu iligongomewa msalabani, anasahau kwamba kilichogongomewa msalabani ni sheria ya kafara peke yake. Mle ndani bado amri za Mungu zile 10 zinasimama kama kioo kutujulisha sisi dhambi ni nini. Zilikuwa zinaitwa immortal law, lakini humo ndani bado sheria za afya zinasimama. Ndio maana kanisa linafundisha habari ya sheria ya afya. Bado sheria ya mahusiano inasimama. Ndio maana hata baadhi ya sheria zinazotumika mahakamani leo zimetoka kule kwenye kitabu cha Musa. Kwa hiyo package ya Torati iliyokuwa hapo ndani ambayo ilikuwa imebeba hiyo sheria ikiwemo zile amri 10 za Mungu, sheria kafara. Mungu mpango wake alichomoa hapo ile sheria ya kafara, kwa sababu hiyo ndio iliyokuwa inamlenga Yesu Kristo. Hizi nyingine zote hazikugongomewa msalabani kwa sababu bado zina umuhimu mkubwa kwetu, ila ile ya Yesu Kristo lazima ikome kwa sababu kilikuwa ni kivuli, na sasa Kristo anakuja yeye mwenyewe kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu ambacho nataka tukielewe katika siku ya leo. Na ndio maana ukisoma Wakolosai 2 kuanzia 15 ndio wasema hapo kwamba mnaona hapa imeandikwa kwamba mtu asiwahukumu tena kwa ajili ya vyakula. Kumbe vyakula vinavyozungumziwa pale ni ule unga mwembamba ambao ulikuwa unaambatana na ile sheria ya kafara ya Yesu Kristo, na alipokufa msalabani iliisha. Sio vyakula kwa maana ya vyakula najis. I mean vyakula visivyo najis, kwa sababu vile vingine sio vyakula in such. Sio vyakula vile. Hatuwezi kuviita vyakula. Ulete kitimoto hapa sio chakula, nguruwe sio chakula. Na Mungu hakuita chakula, asema vyakula hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kuvila. Hakuelekeza tule kitimoto. Sasa ni nini ninachotaka kukieleza katika somo langu la leo napojenga msingi? Kumbuka ni dhambi na suluhisho lake. Ndio kitu ambacho kikubwa nachohangaika nacho hapa. Ilivyochomolewa ile sheria ya kafara, ukisoma Wakolosai 2:15 na kuendelea pale, anasema wala mtu asiwahukumu tena kwa ajili ya sikukuu. Ndio nilizozisema jana. Sikukuu ya Pasaka ilimwakilisha Yesu Kristo, Pasaka wetu. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilimwakilisha mwili wa Yesu Kristo ambaye aliutoa usiokuwa na dhambi kwa ajili ya wenye dhambi. Nikaja sikukuu ya malimbuko ilimwakilisha Yesu Kristo, limbuko la kwanza kwa walio hai, aliyakomesha yote. Sikukuu ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu ameshuka, ni ukamilifu wa mavuno. Roho Mtakatifu ambaye aliahidiwa na Yesu Kristo aliposhuka, wanafunzi wake wakafanya kazi ya dakika 5, wakabatizwa watu 3,000. Haya mambo yote yanakwenda hivyo. Lakini kasema pia kulikuwa kuna sikukuu ya Baragumu ambayo ilikoma mwaka 1844. Wakati Yesu Kristo anahama patakatifu pa kwanza kwenda patakatifu pa pili. Hapo sasa ujumbe wa malaika watatu unaotangaza watu wamche Mungu na kumtukuza ndio ulipoanza. Kwa hiyo sasa sio tena kuja hekaluni na kondoo, bali ni kumwangalia Kristo katika hekalu la mbinguni na huduma anayofanya kutupatanisha na Baba. Na ikiwa tutaishi kizembe hapa duniani bila kujali anachofanya Kristo pale mbinguni, hatutofautiani na Waisraeli waliokusanyika patakatifu, lakini hawakutubu, mioyo yao ilikuwa haina toba. Mwisho wakati kuhani alipotoka katika patakatifu akatokozea katika ule mlango wa nje, waling'amuliwa kwa Urimu na Thumimu, na kwa sababu hawana toba na watu wanaandaliwa kwa upatanisho, waliuawa wote, kuondoa uchafu katika Israeli. Na anasema na mtu yeyote Ambaye alikuwa huko wa kujihudhurisha alitafutwa, akaletwa, akapigwa mawe, akafa, ili mradi wote walioko ndani ya hekalu na kwenye viwanja vya hekalu walipata upatanisho na Mungu, kwa sababu mioyo yao ilikuwa haina hila. Na hapo ndipo sasa waliporuhusiwa kwenda kwenye sikukuu ya vibanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoambiwa kambi limekaribia, ni muda wa kufanya maandalizi, ni muda wa kufanya maandalizi ili ukabiliane na uamsho, alafu ukumbane na huo uamsho ili uweze kupona. Sheria hizi ziligongomewa msalabani. Ndio maana ukirudi katika kitabu cha Efeso sura ile ya pili, nayo ni sura ya pili na mafungu ni hayo hayo 14, 15 na 16. Kule tumeambiwa kwamba mtu asiwahukumu kwa ajili ya hayo mambo. Kuna kule kwa Wakolosai anasema usihukumiwe pia kwa ajili ya Sabato, wakifikiri ni Sabato ya amri ya 4, kumbe ni zile Sabato zilizokuwa zinaandamana na zile sikukuu. Sabato ya kwanza na Sabato ya ngapi? Kwenye sacrificial system ziliishia hapo zote hizo. Ni suluhisho la dhambi. Mungu anatafuta namna gani aweze kuondoa hali ya dhambi ambayo inasababisha wewe unashindwa kufanya kazi ya Mungu. Yaani unajua, tungekuwa wote tuna akili zinazolingana kama washiriki, tungesema hatuweki tiles kwenye nyumba zetu mpaka tuhakikishe tumeweka tiles kanisani. Alafu mmalize kuweka kanisani, muone hiyo mibaraka mtakayoivuna. Sasa kanisani unaingia na matope, nyumbani kwako unavua. Japo sisi hatuvui viatu. Basi fika hapo weka tiles basi. Angalau hata ukija upanguse panguse utope upite kwenye tiles. Haleluya. Ili hata mtu anapopiga magoti tunaona wale warembo wanapata shida sana. Yaani saa nyingine ukiambiwa, kuna watu wanasema jamani wale wenye tatizo la afya. Kuna mwingine hana tatizo la afya lakini hataki kupiga magoti ili nguo yake isichafuke. Kwa hiyo nguo inakuwa ya thamani kuliko kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ile nguo inakuwa ni Mungu. Kuna vitu vingi sana kwenye haya mambo tunapoiangalia. Kwa hiyo ukichukua hiyo package yote, tunarudi pale kwa Efeso 2, Efeso 2:15 kuendelea, pale ambapo sasa ameeleza nini kilichofanyika. Anaeleza kwamba kilichofanyika pale katika msalaba ni kwamba Mungu alichokomesha sio kitu kinachoitwa amri za Mungu. Kwenye sacrificial system kilichokomeshwa ni sheria ya hizo amri. Ukisoma hapo anasema akiisha kukomesha yote, anasema the law of ordinances, ni sheria ya amri ambayo anasema sasa amri ilikuwa inasema usiue. Sheria hiyo amri inasema auae apigwe mawe mpaka afe. Kwa hiyo mtu anaogopa si kwa sababu ya kumheshimu Mungu, kwa sababu anaogopa kifo. Kristo akasema hapana, ngoja niondoe huu ukuta huu ambao unasababisha watu wasinipende, ili akitenda dhambi atende, akiamua kunipenda anipende. Kwa hiyo ukikutana na mtu sasa hivi, ndio maana ukimkosea Mungu hamna serikali itakayokufunga. Kwa hiyo ukishindwa kumpenda Mungu, hayo ndiyo yanayofuata hapo. Kwa hiyo ikawekwa sheria ya kafara. Katika sheria ya kafara ndio hiyo sadaka zile ngapi? 5. Kulikuwa kuna sadaka ya hatia iliyokuwa inateketezwa kabisa, nitaizungumzia katikati ya somo. Kulikuwa kuna sadaka ya dhambi ilikuwa ikiteketezwa kabisa. Kulikuwa kuna sadaka ya shukrani ambayo sehemu ilikuwa ikiliwa na aliyeleta, sehemu nyingine ilikuwa ikiliwa na makuhani, na sehemu nyingine ya tumboni, vitu vilaini vile vilikuwa vikiteketezwa madhabahuni vikaisha. Hizo zote hizo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukamtafuta Mungu. Sasa naomba unisikilize vizuri baada ya kuweka msingi huo katika hiki ambacho naenda kukisema sasa hivi. Naomba unisikilize ninapoenda kuhitimisha. Sitachukua muda wako mwingi, lakini natamani sasa twende pamoja ili jina la Bwana liweze kutukuzwa katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa nione wanaonielewa kama wametikisa mkono kidogo juu. Sasa hebu tuangalie, tumeangalia sikukuu ya makambi. Ni miongoni mwa zile sikukuu saba. Lakini hizi sita zimegongomewa msalabani. Ziliishia msalabani. Ya upatanisho muda wake umeisha. Ya baragumu muda wake umeisha kwa duniani. Imebaki sasa zamu ya Kristo mwenyewe katika utendaji wake wa kimbingu. Hii ya makambi tunaiadhimisha kama kulenga kile kitakachofanyika mbinguni baada ya Yesu Kristo kushuka duniani, akawachukua ambao wamekubali kupatana naye sasa hivi. Yaani wewe ambaye uko hapa unajua Yesu anachofanya kule mbinguni na hukumu ya upelelezi inayoendelea, na ukamlingania mpaka atakapokuja mara ya pili, alafu ukawa miongoni mwa wale ambao watabadilishwa, kwa sababu wale ambao wataendelea na uovu watakufa kwa kuona uso wake. Ukabahatika kuwa miongoni mwa wale watakaotwaliwa, ukaenda naye kule mbinguni. Utakapofika kule sasa, ndipo uhalisia wa hii sikukuu ya vibanda utakapokuwa umekamilika, ila sio kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Ni uamsho, kwa sababu tukisema ni kivuli, Yesu alikomesha vivuli vyote. Vivuli vyote vimeishia kwenye sikukuu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Ya vibanda tu inatupa picha ni nini tutakachoenda kukutana nacho wapi? Kule mbinguni. Kwa hiyo usipohudhuria sasa sikukuu ya vibanda, ni kana kwamba unajiandaa kutofanya mazoezi ya kwenda kuketi na Kristo kule mbinguni. Sasa hebu tuanze kusoma Biblia zetu. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23:33. 23:33 anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Ndio maana nilisema wafanyakazi, hamtakuwa na pa kujisingizia kwamba ulikuwa kazini. Tafuteni likizo wakati wa makambi. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kazi yoyote ya utumishi. Kwa lugha nyingine, Bwana anataka upate uamsho ili uamke, uokolewe. Kikubwa katika sikukuu ya vibanda, kikubwa kuliko vyote ni uamsho. Haleluya. Sasa uamsho umeletwa, hampo. Hilo mlichukue kama lilivyo. Anasema mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba katika siku zote hizi lazima tulete sadaka. Kila siku alikuwa analeta sadaka, tena hiyo ya moto inateketezwa. Usiilete hapa kwa lengo la kurudishiwa. Unayorudishiwa ni ile unaochanga chakula cha kambi afu unakuja unagonga. Hii nyingine ukitoa imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtamsongezea sadaka kwa moto siku 7. Kwa hiyo hutoleta sadaka hata kama ungekuwa na buku tu, mnanyanyuka wote mnaleta kidogo, inaleta ile kwamba mko katika sikukuu ya vibanda ndani ya siku ngapi? 7. Anaendelea kusema siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, na hiyo pia ni ya kutoa sadaka. Anasema siku ya 8 itakuwa ni kusanyiko, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano makini. Kwa nini mkutano makini? Ndio unaowakilisha kuketi na Yesu mbinguni miaka 1000. Nitakusomea roho nabii nasema Ellen White wakati anaonyeshwa ile ndoto ya ijara ya uaminifu, kitu kama hicho, walisafiri siku 7. Sababu alikuwa anaonyesha kitakachotokea wakati atakapokuja mara ya pili. Wasafiri siku 7 na siku ya 8 wakakaa wapi? Kule mbinguni. Kwa hiyo katika hizi siku 7 za kuketi kwenye sikukuu ya vibanda, Kwa imani tunasafiri. Na baada ya hizo siku saba, anasema katika ile siku ya 8, anasema utakuwa ni mkutano makini, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Na kwa nini walipaswa kusongeza sadaka? Kumbuka bado walikuwa wakitembea kwenye kivuli, na hii ilikuwa ikimaanisha kwamba ile sadaka ilikuwa ikimwakilisha Yesu Kristo. Kwa maana kwa siku zote unazokuja kwenye kambi, unapotoa sadaka, ina maana umekubali kuwa na Kristo. Na ile siku ya saba ukitoa, bado unaamini kwamba Kristo ni kiini cha ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipoleta ile sadaka, hujakubali kwamba Kristo ni kiini cha imani yako. Ndio hicho kitu ambacho unatakiwa kujua. Kwa sababu umefanya manunuzi, umelipa daladala, umefanya vitu vingi toka asubuhi, lakini umefika hapa ushagawa hela nyingi sana kuanzia kule nyumbani, umeacha matumizi, lakini unatokaje hapa hujaacha? Uone hilo tatizo hilo. Yaani unatokaje hapa hujaiacha? Na sasa usimletee mshahara wa mbwa. Niliwahi kuambia hapa Korogwe wakati ule, usiniletee mimi mshahara wa nini? Iko applicable kabisa, imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema usiniletee mshahara wa mbwa. Japo implication na application zinaweza zikatofautiana, lakini hebu tumwangalie mbwa. Mbwa unaenda porini unakamata digidigi. Wewe una mbio za kumkamata digidigi. Mbwa watu hiyo mpaka anamzunguka digidigi, anamkamata pap. Akishamkamata hamfanyi chochote, anasubiri umekuja una hema huko, unamkamata digidigi, unachinja, unaweka begani, unakuja nyumbani. Umefika nyumbani pale, mbwa yupo anaangalia mnachuna ngozi na vitu vingine, hata ngozi umpi unaiweka huko ili uje uuze, si ufanye nini. Ukishaweka humo ile nyama inapikwa inaiva, umekaa mezani na watoto wako, mbwa amekaa pale anakutazama, mnaanza kupiga nyama, mbwa anaenda na wewe anashuka na wewe, anaenda na wewe anashuka na limfupa ligumu, mrushia mbwa. Ndio maana Biblia inasema usilete mshahara wa mbwa kwenye nyumba ya nani? Atazungumzia habari ya maprostitutes na vitu vingine, lakini na hili liko applicable. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete. Hivi Mungu amekuwa kurushiwa mifupa. Kwa ndio maana nasema hii ni, yani unapoileta ulete kabisa ikiwa na uzito kwamba hii nimeileta, angalau siwezi kumridhisha Kristo sana, lakini ina uzito wa kunikomboa mimi ambaye nilitakiwa kufa, akafa Kristo. Sasa huyu amelipa ransom, angalau nimshukuru. Sasa unamshukuru kwa jero. Piga tu toka asubuhi, umefanya transaction ngapi? Nyingine umepeleka kwenye ujenzi, nyingine umepeleka huko, kila mahali umepeleka za matumizi yako tu, lakini unafika hapo umekunja mikono. Mungu anakufikiriaje? Labda sikukuu ya vibanda ilikuwa siku ya saba, ilikuwa ya siku saba, na siku ya 8 iliongezwa kwa ajili ya kufanya sherehe na kutulia kwa ajili ya mambo mbalimbali yaliyokuwa yamewekwa. Hesabu 9:17. Hesabu 9:17. Israeli waliishi maisha ya nomadic life. Nomadic life ni kama wanavyoishi Wahadzabe, maisha ya kutangatanga huko porini, na walikubali kuongozwa na wingu, le wingu la utukufu wa Mungu. Hesabu 17 anasema, na kila lile wingu lilipoinuliwa, lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri, na mahali lilipokaa lile wingu ndio wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Nina maana gani? Angalia hapa. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Kwa amri ya Bwana walisafiri, na kwa amri ya Bwana kwa kuliangalia wingu walitulia. Maana yangu ni hii, ulipobatizwa, na watabatizwa watu hapa, tuliwasomea viapo, na uliapa ukasema Utakuwa mtiifu kwa mambo ya kanisa, na hata ukasema, nilikuwa naongea na wazee wangu pale kwenye ndoa, ukaapa ukasema nitalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka na ushawishi wangu. Sadaka uleti, zaka uleti, alafu ushawishi kwenye effort. Ukiitwa unasema uko bize, wakati ndio muda wa kutumia ushawishi wako, hauji. Na uliapa. Kanisa likisema tunaanza kufanya jambo fulani, lazima usikie, kwa sababu ni amri ya nani? Hatuwezi kumuona tena Mungu akishuka hapa duniani. Mungu anashuka hapa kwetu kupitia viongozi waliowekwa, kupitia vikao, kupitia kamati, kupitia mabaraza ya kanisa. Usije ukainua mdomo wako kupingana. Ndio maana lile neno Satan, Satan ni neno la Kigiriki, Kiyunani. Ukilitafuta maana yake ni mpinzani. Na maana yake sasa ukipinga pinga, ndio Paulo anawaita wengine wapinga Kristo. Alipoasi Lusifa nyota ya asubuhi, akaanza kupingana na Mungu kule mbinguni, ndipo lilipozaliwa jina la Shetani, maana yake mpinzani wa Mungu. Sasa huko kwenye baraza ni mpinzani, huko kanisani ni mpinzani. Ni shida hii, ni ile roho, ile state ya dhambi iliyokuwa ndani ya Ibilisi ndio inakuwa inakusumbua. Kwa hiyo tuombe Mungu atuondolee, hata mimi inanisumbua sana. Kwa hiyo walienda kwa amri ya Bwana. Kwa nini nasema kwa amri ya Bwana? Kwa sababu Mungu alimtumia Musa. Mungu leo anawatumia viongozi wetu. Na Musa alikuwa anawaambia, mkiona wingu linaondoka, hiyo ni amri ya Bwana, nendeni nalo. Likitua tulieni, hakuna kuondoka. Lazima tutembee na hiyo amri ya Bwana. Na anaendelea kusema, na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Sitaki kumaliza, utaenda kumaliza mafungu mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya hili kanisa tunasafiri kwa amri ya nani? Mimi ndio maana akishasema kiongozi aliyewekwa madarakani, ninamuiga sana Daudi. Sigusi, hata kama huyo kiongozi ni Sauli, sigusi. Bwana Yesu asifiwe. Tekeleza. Yaani huyo mzee wa kanisa ameamua kuwa Sauli, sigusi. Ni wajibu wake. Mungu atashughulika kwa wakati, ila wewe umtii. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu hizi tatu tumezisema. Ya kwanza ilikuwa ni mikate isiyotiwa chachu wakati wa Pasaka. Ya pili ilikuwa ni ya mavuno wakati wa Pentekoste, na ya tatu ilikuwa ya vibanda. Kutoka 23:14 anasema mara tatu, 23 Kutoka 14, mara tatu kila mwaka utaiweka sikukuu, utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyotiwa chachu kwa muda wa siku 7 kama nilivyoagiza, kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele na mikono mitupu. Mbele yangu mikono namna gani? Nikuulize, umeshaleta sadaka ya shukrani? Alafu usilete mshahara wa mbwa. Unazijua baraka. Wala usiniambie sasa hivi ndio unaenda sokoni kutafuta, ulishafeli. Hesabu mibaraka yako toka ulipoanza mpaka hapo ulikofika. Haya, nini maana hizi sikukuu? Twende kwenye sikukuu ya vibanda specifically. Anasema ulikuwa ni msimu wa kumshukuru Mungu. Watu walikuwa na furaha, amewapa mkate, aliwapa maji, aliwaongoza kwa wingu na nguzo ya moto. Nguo zao na viatu vyao havikuchakaa kwa miaka 40. Hapakuwa na mafundi nguo, lakini nguo hazikuchakaa miaka 40. Unaivaa ukiamka asubuhi mpya, haichuji, haifanyi chochote. Viatu, soli haiishi. Kwa hiyo maana ya kwanza ya Israeli kufanya sikukuu ya makambi ni kumshukuru Mungu kwa alichomfanyia kutoka kule Misri mpaka amemfikisha hapo.
Sasa wewe unapokuja hapa kwenye sikukuu ya vibanda, ninatamani umshukuru Mungu. Usiangalie wiki iliyopita na mwezi uliopita. Hebu angalia kuanzia kambi la mwaka jana, umesimama mbele ya majeneza mangapi? Wangapi wamelala njaa, wewe hujalala njaa? Wangapi wamewazika watoto wao, lakini wewe uko salama? Wangapi wamefukuzwa kazi, lakini wewe umepandishwa cheo? Kwa hiyo kaa chini hii wiki uangalie kwamba kwa kweli Mungu nimekuelewa, sasa nitakuletea sadaka ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ni waimbaji tu wanasema, afu nyie ya kwenu mnapeleka Mwanza huko, ya hapa je? Hivi mmetekewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii hapa. Kwa hiyo maana ya kwanza utaenda kusoma kitabu cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote 448. Sina muda wa kusema, lakini ameandika haya machache hapa. Ulikuwa ni msimu wa kumshukuru Mungu kwa wana wa Israeli kwa kukumbuka kwamba aliwapa maji, aliwapa mana, aliwasafirisha kwa mwongozo wa nguzo na wingu, viatu vyao havikuchakaa jangwani, na Bwana alikuwa amefanya mambo yote haya. Kwa hiyo walikuwa wanakuja na hizo shukrani kumshukuru. Na mimi nataka nikwambie, rudi tu nyuma, hebu tafakari kwa kweli. Ukiugua tu kidogo hospitali chapchap, pesa yote unakokota kwenye akaunti, lakini hapo kanisani ukiomba ulete, hauleti. Na huyu ndo anaweza akazuia magonjwa au akaruhusu afya. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini na tumtendee kama ilivyo haki. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote. Lakini anasema jambo lingine ambalo lilifanyika katika sikukuu hii ambayo nataka, ilikuwa ni siku ya furaha. Haleluya. Usije kwenye kambi ukiwa na huzuni. Ilikuwa ni siku ya nini? Ya furaha. Anasema Mungu aliwabariki katika maisha yao ya jangwani. Mungu aliwasamehe dhambi zao katika siku ya upatanisho. Unaiona hiyo hapo? Yaani walitoka kwenye upatanisho ndio wanakuja kuingia wapi sasa? Wanaingia kwenye vibanda. Kwa hiyo pale kwenye upatanisho walikuwa wamepatanishwa, kwa sababu wale ambao hawakutubu wote waliisha. Walishughulikiwa na Urimu na Thumimu, na wengine walikamatwa ambao kujihudhurisha ili wasije wakachafua hawa ambao wameshapatanishwa na Mungu. Kwa hiyo waliondoka watu wakiwa piwa. Maana yake nini? Tutakapotoka hapa duniani kuchapa mwendo hapo mbinguni, hakuna mwenye dhambi atakaye kwenda. Ndio maana ukiangalia kinachoingia hapo ni hiki hapa. Wakati Yesu atakapokuja, wale wanaohangaika na dhambi watapigwa kwa nuru ya uso wa Yesu, watakufa wote. Wale ambao ni watakatifu watabadilishwa na makaburi yatafunuka, na wote watachapa mwendo kwenda kwenye makambi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ufanye mazoezi sasa hivi, maisha yatakuwaje? Kwa hiyo kambi sehemu ya kwanza ni kuwa na furaha, kwa sababu tayari umetoka kwenye upatanisho, una uhakika wa kwenda kula sikukuu ya vibanda. Lazima ufurahi, usije umenuna. Mbili, una uhakika umetubu dhambi zako. Na Yesu anasema sasa hivi hakuna haja ya Urimu na Thumimu. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atazifanya kuwa nini? Nyeupe kama theluji, ikiwa tutafanya nini? Tutatubu. Na toba sio maungamo. Maungamo ni kukiri kwamba we ni mdhambi, mimi ni mzinzi, lakini maungamo haya, mimi ni mzinzi, nimekubali. Toba, nimeacha uzinzi kuanzia leo. Haleluya. Hautatajwa tena katika maisha yangu. Lazima utubu dhambi zako ili uweze kukwea kwenda kwenye sikukuu ya makambi inayowakilisha kustahilishwa kwenda wapi? Kwa hiyo makambi yanabaki kuwa uamsho. Tujiandae, tupatane, tule pamoja. Kuna makanisa hapa hayali pamoja, ila sio hapa. Nilisikia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nyosheni mkono wote, tuko pamoja. Lakini jambo la tatu, na walikuwa na furaha kwa sababu nimesema jambo la kwanza aliwabariki, jambo la pili aliwasamehe dhambi, jambo la tatu walikuwa wamevuna mazao yao yote. Kwa hiyo alinyesha mvua kwa wakati na mazao yao yakawa yamepatikana kwa wakati.
Ndio maana kitabu cha Zaburi 106 anasema fungu la kwanza, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za nini? Bwana Yesu asifiwe. Kingine ambacho walikuwa nacho kwenye hii sherehe, walikuwa na kitu kinachoitwa water ceremony, sherehe ya maji. Ukiangalia ni katika Tumaini la Vizazi Vyote 149 utaikuta hii water ceremony. Na walikuwa wana silver basin, mabeseni ya rangi ya fedha. Maji na damu vilikuwa huko. Maji na ile damu katika yale mabeseni ni kuhuisha maisha yao wale waliokusanyika katika sikukuu ya vibanda, kwamba damu ya Yesu na maji yaliyotoka kwenye ubavu wake inasafisha na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatoka kwenye kambi ukiwa umekamilika, na ndio maana Yesu anasema yeye ni maji ya uzima. Haleluya. Kingine walichokuja nacho katika haya makambi, taa nyingi, nuru zilikuwa zimewekwa nyingi. Ukisoma sura ya Yohana 8:12 utakutana na hicho kitu. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, 8:12 anasema, akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ndio maana walifanya sherehe ya maji na damu, lakini pia walifanya sherehe ya kuwa na taa. Kingine ambacho ni cha mwisho nataka nikiseme hapa ni msisitizo wa sadaka. Lazima kutoa sadaka. Ukisoma Nehemia sura ya 8 fungu la 14 utaandika, utaenda kusoma kwa muda wako. Wakaona kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Basi watu wote wakatoka wakaenda. Fungu la 17, na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao wakafanya vibanda. Hii ilikuwa ni katika kuhusisha, lakini ukienda hapo chini utakuta kulikuwa kuna msisitizo mkubwa wa kutoa sadaka. Mwisho tunajenga katika Mambo ya Nyakati 7:1. Kuna uhusiano mkubwa wa wachungaji niliougundua, uhusiano mkubwa sana kwenye makambi kufanya shughuli kwa ajili ya hekalu, ku raise fund kwa ajili ya hekalu. Na ndio maana tumeletewa changizo la ujenzi wa nini? Wa conference. Pastor Chagama, huwezi ukaja hapa na mshahara wa mbwa, haiwezekani. Sasa ndugu zangu, hebu tusimame katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 fungu la kwanza na 8. Baada ya Israeli kuleta sadaka zao nyingi kwa ajili ya ujenzi, Suleiman alizindua hekalu siku ya makambi.